Ninachosema, ndani ya Yesu uko uzima wa milele. Ndani ya Yesu uko uzima wa milele. Utajifikiria ni kwa nini nasema uzima wa milele uko ndani ya Yesu peke yake. Tafsiri halisi ya kisayansi inasema kitu ambacho ni kizima ni lazima kiwe kinafanya mambo baadhi. Kwanza kinaishi, kwanza kina uhai, kinapumua, kinaongezeka, kinakuwa. Na ni mmoja peke yake ambaye ana uwezo wa kufa na kufufuka na kuishi milele na milele. Naye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu anayeishi, ni Mungu anayetawala, ni mfalme wa amani. Jina lake ni Yesu mwana wa Mungu peke yake.
Yes.
Ndio maana ninasema ndani ya Yesu pekee uko uzima wa milele. Sasa wewe utakayetaka kupingana na ile neno, uniletee mwingine atakayesema ndani ya fulani kuna uzima wa milele. Kwa sababu utamchukua mganga, utamleta mahali hapa, atakubusi kidogo, utaweza kutoka siku ya leo kufika kesho, lakini Mungu atakubusi uwe na maisha ya milele na milele. Hakuna maisha yako, ni Mungu peke yake wa kukupa maisha ya milele. Leo nimekuja kumtangaza Yesu mahali hapa. Nimekuja kumtangaza Mungu ambaye atakupa uzima wa milele. Ukiamini tu, ukiamini tu, utapata uzima wa milele ndani yake Mungu.
Yes.
Msomaji wangu utanisomea kwa mituo kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 18, kuanzia mstari wa 18 mpaka mstari wa 36.
Amen. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3.
Amen.
Na ule mstari wa 18.
Ndio.
Biblia inasema, amwaminie yeye hahukumiwi.
Nasema, Amwaminie yeye hahukumiwi.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Kwa sababu hakuliona.
Ishia hapo kwanza. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Elewa maandiko. Amwaminie yeye hatahukumiwa. Amwaminie Yesu hatahukumiwa. Lakini asiyemwamini Yesu tayari amekwisha kuhukumiwa. Ili hali unaishi umekwisha kuhukumiwa. Ni sawa sawa na mtu yuko uraiani tayari amekwisha kuhukumiwa. Yaani haujaona polisi, haujaona askari, haujaona mtu yeyote, lakini tayari umekwisha kuhukumiwa. Sasa je, tufanye nini sasa? Amwaminie hatahukumiwa kamwe. Ukimwamini Yesu hautahukumiwa milele. Lakini usipomwamini, huyo huyo utakayemwamini utahukumiwa naye. Nyote mtakapokwenda ni eneo ambalo linaitwa ziwa la moto. Lakini amwaminie Yesu, amwaminie Yesu, amwaminie Yesu, amwaminie Yesu hatahukumiwa.
Amen.
Tuendelee mstari wa 19.
19 Biblia inasema, na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
Ndio. Na hii ndio hukumu, ya kuwa nuru imekuja Nyamisati,
na watu wakapenda giza kuliko nuru,
na watu wakapenda giza kuliko nuru iliyokuja Nyamisati,
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Maana kila atendaye mabaya huichukia nuru,
Maana kila atendaye mabaya atamchukia Yesu wetu. Hapo neno nuru weka Yesu. Atendaye mabaya atamchukia Yesu,
wala Wala haji kwenye nuru,
Hawezi kuja kwenye nuru.
matendo yake yasije yakemewa.
Matendo yake akija kwa Yesu yatakemewa. Kama anatuma chini, akija mahali hapa tutalipuka, tutaungua, moto utawaka, kwa sababu nuru tuliyo nayo inazidi nuru ya jua. Ni nuru ya moto, moto ulao, moto wa volcano, moto wa radi, moto upasuao hata miamba. Tuendelee.
Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru,
Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru.
ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Ndio. Ndio.
Baada ya hayo, Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko.
Turuke twende mstari wa 31.
31. Biblia inasema yeye ajaye kutoka juu,
Ndio. Yeye ajaye kutoka juu,
huyo yu juu ya yote.
huyo yu juu ya yote.
Yeye aliye wa dunia,
Yeye aliye wa dunia,
asili yake ni ya dunia,
asili yake ni ya dunia,
naye anena mambo ya duniani.
naye anena mambo ya duniani.
Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote,
Yeye ajaye kutoka mbinguni
yu juu ya yote.
yu juu ya yote.
Yale aliyoyaona na kuyasikia
Yale aliyoyaona na kuyasikia ndiyo aliyoyashuhudia.
ndiyo anayoshuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake.
Ndio.
Yeye aliyekubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli,
Mungu ni kweli,
kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Baba ampenda mwana,
Baba ampenda mwana,
naye ampa vyote mkononi mwake.
naye ampa vyote mkononi mwake.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Safi. Elewa hapo.
Amwaminie Bwana yuna uzima wa milele.
Amwaminie mwana yu na uzima wa milele.
Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu imemkalia. Twende 5, sura ya 5
Sura ya 5 mstari.
kuanzia mstari wa 24.
Biblia inasema kwenye Yohana Mtakatifu sura ya 5 na ule mstari wa 24, amini amini nawaambia,
Ndio. Ndio. Amini amini nawaambia,
yeye alisikiaye neno langu
yeye alisikiaye neno langu
na kumwamini yeye aliyenipeleka
na kumwamini yeye aliyenipeleka
yuna uzima wa milele,
yuna uzima wa milele,
wala haingii hukumuni,
wala haingii hukumuni,
bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani.
bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani.
Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, watu wafu watakaposikia sauti ya Bwana,
Ndio. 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 Wafu watakapoisikia sauti ya Bwana,
na wale waisikiao watakuwa na uzima nafsini mwao.
na wale waisikiao watakuwa na uzima, kwa maana hawakufa bali walilala.
Vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Msijitabishe maneno hayo, kwa maana saa yaja
Ndio. Saa yaja
ambayo watu wote waliomo makaburini
watu wote waliomo makaburini
wataisikia sauti yake,
wataisikia sauti yake,
nao watatoka,
na watatoka.
wale waliofanya mema kwa ufufuo
Waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
na waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
na waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Saa yaja, saa inakuja. Ukisoma Biblia inaniambia, tazama siku ya Bwana inakuja, inawaka kama tanuru, na wale wote waliotenda mabaya. Ufunuo inaniambia kwamba tazama yuaja na mawingu, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, Gani? Kama hauna ile neema ya Mungu, ambaye neema ndiyo Yesu mwenyewe. Anasema kama dhambi ilivyoingia ulimwenguni kwa mtu mmoja, vivyo hivyo neema nayo iliingia kwa mtu mmoja, naye ni Yesu peke yake aliyekiacha kiti cha enzi akaja duniani kwa lengo la kukuhubiria wewe, kukomboa nafsi yako.
Yes.
Ni Yesu peke yake aliyekuja ili aikomboe nafsi yako. Hakuna jina jingine likupasalo kuliamini, likupasalo kulifuata, ila jina la Yesu peke yake.
Amen.
Biblia inaniambia kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu, vyote mbinguni na duniani vinapiga goti na kumsujudia kwamba ndiye Bwana, kwamba ndiye Mungu. Vyote vinavyoishi na visivyoishi vinapiga goti vikisema Yesu ni Bwana. Anasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Yes.
Yaani wewe utake usitake, upende usipende, utasema Yesu ni Bwana. Yaani utake usitake, utasema Yesu ni Bwana.
Yes.
Hata uishi wapi, uwe mpagani usiwe mpagani, utasema Yesu ni Bwana. Kwa maana hilo ndio jina ambalo limepewa umiliki. Hakuna jina jingine mwanadamu atakalotolewa kwalo ila jina la Yesu peke yake. Mtu wa Mungu, ninakwambia kitu kimoja leo. Kubali kumpa Yesu maisha yako. Kubali kuacha njia zako zote, kwa maana siku yaja hawatasema kwamba sikusikia maneno haya. Mungu atakwambia walikuja vijana mahali pale wakakuhubiria, ukaikataa Injili. Lakini ukikubali leo, Yesu atakupa uzima milele. Yesu atakupa uzima milele. Yale yaliyoshindikana Yesu atakurudishia. Yale yaliyoliwa Yesu atakuletea. Yale yaliyoondolewa Yesu atakupa mengine. Kuna watu wanamkataa Yesu na wanamwamini Musa, lakini Biblia inaniambia Musa huyo huyo ndiye alisema habari za Yesu. Yesu anasema sitawahukumu mimi, atawahukumu huyo Musa ambaye alisema habari zangu nanyi hamkuzisadiki. Atasema sitawahukumu mimi, hapana, watawahukumu vijana wa Duce ambao alisema maneno yangu, wakasema njoo kwa Yesu, ukakataa, wakakuhubiria ukakataa. Walikuja wale vijana wamebeba Mungu ndani yao, Mungu asiyetetereka, Mungu asiyetikiswa na jambo, lakini ukamkataa. Ila nakwambia leo, ukimpa Yesu maisha yako, una uzima wa milele.
Yes.
Msomaji wangu, nisomee kitabu cha Ufunuo sura ya 20 kuanzia mstari wa 10.
Ufunuo wa Yohana ile sura ya 20 na mstari wa 10.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti,
Yes, shia. Yule ibilisi mwenye kuwadanganya, yule ibilisi anayekupa kiburi leo, yule ibilisi anayekudanganya leo atatupwa katika ziwa liwakalo moto.
Ndio alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo,
Walipo wale wanyama, yule mnyama mkuu, yule mnyama mwenye pembe alipotupwa kule, na yule nabii wa uongo anayekudanganya leo, ndio
nao watateswa mchana na usiku
watateswa mchana na usiku
hata milele na milele.
hata milele na milele.
Kisha nikaona kiti cha enzi
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe,
kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake,
na yeye aketie juu yake,
ambaye nchi na mbingu zikakimbia,
ambaye nchi na mbingu zikakimbia, Yake, na mahali pao hapakuonekana.
na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo,
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo,
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
na vitabu vikafunguliwa,
na vitabu vikafunguliwa.
na kitabu kingine kikafunguliwa
Kuna kitabu kimoja kilifunguliwa
ambacho ni cha uzima,
ambacho ni kitabu cha uzima,
na hao wafu wakahukumiwa
nao wafu wakahukumiwa
katika mambo yote yaliyoandikwa
katika mambo yote yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao.
katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu vikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Mauti na kuzimu vikatupwa katika lile ziwa la moto.
Hii ndiyo mauti ya pili,
Ndiyo mauti ya pili, yaani lile ziwa la moto.
yaani ndiyo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana jina lake katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto.
hakuonekana katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto.
Ikiwa jina lako halikuonekana, leo ninakuhubiria uko mahali hapa, wewe ambaye leo uko mahali hapa na wewe ambaye uko mbali, ninakuhubiria kwamba ikiwa jina lako halitaonekana katika hicho kitabu, sijui utaelekea wapi, sijui uso wako utauficha wapi. Wakati ninayasoma maneno haya, nimeyasoma kwa machozi, nimeyasoma kwa kuumia, kwa sababu wako watu ambao leo wamefungamana na dini zao, leo wamefungamana na wazazi wao, leo wamefungamana na baba zao, leo wamefungamana na kazi zao. Wanasema sisi ni watu wa fulani, sisi ni watu wa fulani, lakini nakwambia siku yaja ambayo utasimama mbele ya kiti cha hukumu, jina lako litaangaliwa katika kile kitabu. Kama jina lako halitaonekana ndani ya hicho kitabu, utatupwa katika ziwa liwakalo na moto na kiberiti, na wala hautaonekana tena. Mwili wako utateseka milele na milele. Mwili wako hautaisha, bali itakuwa ni uchungu, itakuwa ni maumivu, itakuwa ni kilio, kulia na kusaga meno. Lakini leo iko nafasi ya kumpa Yesu maisha yako, iko nafasi ya kurudi kwa Bwana, iko nafasi ya kumwita Mungu akasafisha maisha yako. Nisikilize, umejiuza vya kutosha, umedanga vya kutosha, umeitwa kahaba inatosha, umeitwa mchawi inatosha, umeitwa mganga inatosha. Yuko Yesu leo awezaye kuyabadilisha maisha yako na kukupa jina jipya. Yesu ana uwezo wa kukupa jina jipya. Leo thamani yako imeondoka kwa sababu ya kuuza mwili wako. Leo heshima yako haipo tena kwa sababu ya kuuza mwili wako. Haipo tena kwa sababu mwili wako hauna thamani, nawe umejikatia tamaa. Leo ninakuletea neno la faraja. Yuko Yesu aweza kuyaokoa maisha yako. Mungu anakupenda.
Amen. Amen.
Mungu anakupenda. Biblia inaniambia kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kufa kwa ajili yetu, ili kila aaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Vivyo hivyo Biblia inaniambia ni pendo la namna gani mtu kutoa uhai wake kwa ajili yako, kwa ajili yangu, mimi na wewe ambao hatukuhesabiwa Mwana wa Mungu, leo umeteseka na magonjwa, mwili wako umejaa chale na madawa kila siku, lakini leo ninakuletea dawa, ninakuletea mganga, ninakuletea tabibu ambaye ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake ambaye huyo kila ugonjwa na kila mauti itakimbia uso wake. Yesu akiingia ndani yako hautabaki kama ulivyo leo. Yesu akiingia ndani yako hautabaki na uhalisia ulionao leo. Utakuwa kiumbe kipya. Yale ya kale yote yataondoka na utapewa jina jipya. Utakuwa kiumbe kipya, utakuwa mtu mwingine ambaye ndani yake uko utukufu wa Mungu. Leo iko nafasi ya kurudi kwa Bwana. Nisomee 21 inaendeleaje?
Ufunuo Yohana sura ya 21 ule mstari wa kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Biblia inasema, kisha nikaona mbingu mpya
Ndio. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza
kwa maana mbingu hizi za Nyamisati na ile nchi ya kwanza ya Tanzania imekwisha kupita,
na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari,
wala hapana bahari tena ya Hindi unayoiona hapo.
Nami nikaona mji
Nami nikauona mji ule mji mtakatifu, Yerusalemu mpya, ikishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi alivyokwisha kupambwa kwa mumewe.
ule mtakatifu, Yerusalemu ikishuka kutoka umewekwa tayari kama bibi harusi alivyokwisha kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa toka katika kile kiti cha enzi
Nikasikia sauti toka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu mwenyewe, Mungu wao ataishi pamoja nao.
ikisema, tazama, maskani ya Mungu pamoja naye atafanya maskani pamoja nao,
Huyo Mungu mwenyewe unayemsikia ataishi pamoja nao, wale walio watakatifu.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu
Atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote haya kuwa mapya.
Na yeye aketie juu ya kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya.
Akaniambia,
Akaniambia, andika kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
kwamba maneno hayo ni amini Akaniambia, imekwisha.
Akaniambia, imekwisha. Kwa mimi ni Alfa na Omega, mwanzo mwisho.
na Mimi nitampa yeye mwenye kiu yenye chemchemi ya maji ya uzima bure.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu yenye chemchemi ya maji ya uzima bure.
Yeye ashindaye atalisi haya, nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Yeye ashindaye atalisi haya, nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Bali waoga,
Bali waoga. Sasa sikia
bali waoga,
hapa, hizi ni ahadi za mwanzo zilikuwa zinatolewa kwa wale watu ambao watampa Yesu maisha yao, wale watu ambao wamekubali kumpa Yesu maisha yao. Sasa twende kwa upande wa pili. Bali waoga, bali waoga
bali waoga, na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabudu
na wasioamini na wachukizao wauaji wale makahaba na wazinzi na wachawi na waongo waabuduo sanamu pia, sehemu yao ni katika ile ziwa la wakao moto na kiberiti na ndio mauti ya pili.
na waongo sehemu yao
Amen. Mungu akubariki msomaji wangu. Biblia inaniambia bali waoga, wauaji, wachawi, wazinzi, waabuduo sanamu, pia wasioamini, Wasioiamini Injili, wasiomwamini Yesu, tayari sehemu yao ni ziwa liwakalo moto na kiberiti. Lakini leo ninakwambia, njoo upokee maji ya uzima bure, njoo upokee maji ya uzima bure, njoo upokee kutoka kwenye chemchemi ya Bwana. Yuko Mungu, yuko Mungu anayetawala mahali hapa, yuko Mungu anaishi mahali hapa. Ukiamini, ahadi zote zitakuwa sehemu yako. Amini, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana. Nasema rudi kwa Bwana, kwa maana yeye ana uzima wa milele. Ukiamini atakupa maji ya uzima wa milele. Magonjwa yaliyokutesa muda wote yatafutwa, uzinzi uliokusumbua huwezi kutulia bila kuuza mwili wako, lakini Yesu atakupa nguvu ya kushinda dhambi, nawe utakuwa mtakatifu. Utakuwa mtakatifu. Utarudi kwa Bwana, rudi kwa Mungu. Leo anasema rudi, mwana wa kuasi, kwa maana mimi Mungu wako ninakuita leo. Rudi leo, rudi kwa Bwana, rudi kwa Mungu. Ewe mwana wa kuasi, leo ninakwambia rudi kwa Bwana, kwa maana uko uzima wa milele. Biblia inaniambia kwa maana hakuna hukumu ya haki kwa wale watu ambao wako ndani ya Kristo. Hakuna hukumu juu yao. Wale watu ambao wamempokea Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanao uzima wa milele, wataweza kusimama mbele ya kiti cha Bwana, mbele ya kiti cha enzi ambacho mataifa yote na watu wote wanakimbia wakiogopa ukitazama kiti cha enzi, lakini mimi na wewe tutakitazama kwa ujasiri. Anasema tunao uwezo wa kusogelea kiti cha enzi cha Mungu kwa ujasiri, kwa ujasiri, kwa maana dhamiri zetu ndani hazitushuhudii, kwa maana ndani yetu hakuna uovu wala uharibifu. Ndani yetu yuko Mungu, ndani yetu yuko Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Leo anakuita huyo aliyekufa akapigwa msalabani, akakupenda mwanadamu, akapigwa msalabani, akateswa, akatemewa mate, akatukanwa, akadhihakiwa, akaonekana mwenye laana, akafanyika laana, akahesabiwa kuwa na dhambi, mtu asiyejua dhambi, mtu asiyejua uharibifu, akaonekana mwenye kuharibika, mtu asiyejua dhambi, mtu asiyejua uharibifu, mtu asiyejua dhambi inaitwaje, mtu ambaye hajawahi kumtenda Mungu dhambi, lakini akateseka kwa ajili yako. Leo unaishupaza shingo yako, lakini ninakwambia usipoiamini Injili utateketezwa katika ile mauti, lile ziwa liwakalo moto. Lakini leo ukikubali kumpa Yesu maisha yako, una uzima wa milele, utafufuliwa siku ya mwisho. Nisome kitabu cha Danieli sura ya 12 ule mstari wa 2, maneno ya unabii ya Danieli anayosema juu ya siku za mwisho. Maneno yale ya unabii Danieli anasemaje kuhusu wafu waliolala?
Kitabu cha Danieli
Sura ya 12 mstari wa 2.
Kitabu cha Danieli sura ya 12 na mstari wa 2.
Ndio.
Biblia inasema tena wengi wa hao
Ndio. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka.
ya nchi
Ndio.
Wengine wapate uzima wa milele,
wengine wapate uzima wa milele,
wengine aibu na kudharauliwa milele,
wengine watapata aibu na kudharauliwa milele.
Mstari wa 3.
Mstari wa 2 tunatosha. Kuna watu wawili mahali hapa. Wako watu ambao watafufuliwa kwa ajili ya kupata uzima.
Wa milele. Lakini katika hao wako watu ambao watafufuliwa kwa ajili ya kupata aibu ya milele. Umewadanganya walio wengi, umewapotosha katika uharibifu walio wengi, lakini ile siku ya Bwana yaja, ile siku ya Bwana yaja, inawaka kama tanuru, ambako matendo yako yote yataonekana wazi wazi na utapata aibu ya milele. Lakini ukija kwa Bwana utapata uzima wa milele, utaipata amani, utaipata uzima, utaipata furaha ambayo kabla ya hayo mwanzo haukupata kabisa, mwanzo haukupata lolote, lakini kwa Yesu utapata furaha, kwa Yesu utapata amani, kwa Yesu utaipata furaha ya milele. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Ni maneno haya, niweke vizuri mic, yes. Maneno haya ninayokuambia siku ya leo ni kweli na niamini kwamba hata kama unashupaza shingo yako inakuwa ngumu namna gani, unaogopa wanadamu, lakini yuko Mungu ambaye ameshikilia maisha yako. Kabla zijazo zile siku ambazo utasema ni heri ningekuja mahali pale kwa wale vijana, wale watumishi wa Mungu waliofika kwa ajili ya kunisemesha maneno ya Mungu, nami nikayakataa. Ni heri ningeenda na kuyasikiliza na kuiamini Injili, nami sasa nisingeteseka namna hii. Lakini ninakwambia bado nafasi unayo, usilizike kwa hali ulionayo siku ya leo. Bado yuko Mungu anakuita mahali hapa, bado yuko neema ya Mungu inayokuita mahali hapa, bado yuko Mungu anayetawala anayekuita mahali hapa. Anataka ugeuke na kuiacha njia zako, ziache njia zako mbaya na usogee mahali hapa, umpe Yesu maisha yako. Leo atakufanya kuwa kiumbe kipya. Wakati waimbaji wangu mnaniimbia wimbo taratibu, naomba kila mmoja awe anasogea mahali hapa, kila mmoja, hata uwe kule, ninakukaribisha mahali hapa, hata uwe mbali, ninakukaribisha mahali hapa. Sogea kwa muda huu, sogea. Kuna jambo ambalo Mungu anakuandalia juu ya maisha yako. Sogea mahali hapa, sogeeni mbele, piga hatua na sogea mbele. Imempasa Yesu kufa msalabani kwa ajili yako. Imempasa Yesu kufa kwa ajili yako. Imempasa Bwana kuwatuma watumishi wake waje Nyamisati kukuhubiria Injili. Sogea mahali hapa, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Achana na viti hivyo, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele mahali hapa. Yote mlioko kule, hii ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu mwingine, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Yuko Mungu peke yake ambaye aweza kukupa uzima milele. Yuko Bwana peke yake mwenye uwezo wa kukupa uzima milele. Ushers, watu wote waje mbele, sogea mbele mahali hapa. Funika macho yako, funika macho yako. Yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu. Iko neema ya Mungu mahali hapa, iko nguvu ya Mungu mahali hapa, iko nguvu ya Mungu mahali hapa, yuko Mungu mwenyewe mahali hapa, yuko Bwana amekuja kukuhudumia mahali hapa, wala hautateseka. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mpaka hapa, sogea mpaka hapa. Watu wote sogeeni mbele, tusogee mbele, tusogee mbele, tusogee mbele. Funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako. Anza kumtafakari huyo Mungu, anza kumtafakari huyo Mungu.
Maisha yako, ikiwa ndiye Mungu anakuja siku ya leo, ikiwa ndiye Bwana anakuja siku ya leo, maisha yako yangekuwa wapi? Wewe leo ungeenda wapi? Ungeenda katika lile ziwa, au ungepata aibu ya milele, au ukapata uzima wa milele? Leo neema ya Mungu iko mahali hapa. Leo yuko Mungu mahali hapa. Leo ninakualika, ninakuita mahali hapa. Sogea mahali hapa. Iko neema ya Mungu. Kimbilio jingine ila wewe Bwana. Hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo ila jina la Yesu, ila jina la Yesu. Jina la Yesu peke yake ndilo jina lipasalo wanadamu kuokolewa kwalo. Ndio, ndio, ni Yesu peke yake awezaye kuokoa maisha yako. Hakuna mwingine tena ambaye anaweza kukusaidia wakati wa shida yako. Hakuna mwingine tena ambaye ana uwezo wa kukusaidia. Hakuna mwingine tena, hakuna mwingine tena. Basi mahali hapo hapo ulipo, kama unatamani kumpa Yesu maisha yako siku ya leo, kama unatamani kuachana na mizigo yote iliyokusumbua muda wote, ukautaka uzima wa milele, kama unatamani leo mateso yaliyokusumbua kwa muda mrefu ya kuweke huru tena, kama unatamani uzima wa milele, unatamani kumpa Yesu maisha yako, mahali popote ulipo unaweza kunyosha mkono wako. Mahali popote ulipo unaweza kunyosha mkono wako. Nyosha mkono wako, usiogope. Nyosha mkono wako. Kama unatamani kumpa Yesu maisha yako, unatamani kumrudia Bwana, unatamani kurudia njia yake, nyosha mkono wako mahali ulipo. Ndio, nyosha mkono wako. Yuko Mungu mahali hapa.